العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathiran tayyiban mubarakan fihi wa ala kulli halin ya arhamar rahimin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kuweza kujumuika katika sehemu tukufu kama hii na ndugu zetu Waislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika rihla ambayo kwamba inapatikana kila mwaka kuweza kutembeleana, kuonana na kukumbushana mawili matatu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, balighu anni walau aya, nifikishieni mimi hata kama ni aya moja. Funzo moja umepata kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, uweze ukalifikisha kwa yoyote yule. Ikiwa ni nyumbani, wewe kama baba ukawakumbusha watoto wako, wewe kama mama ukawakumbusha pia watoto wako na mume wako, kazini ukawakumbusha Waislamu wenzako, mahali popote pale utakapokuwa kuna lolote la kheri ambalo kwamba waweza ukamfundisha mwenzako mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, basi huwa ni umemtumikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ningependa kuzungumzia hadithi moja kwa ufupi ili niweze kumpisha mzee wetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu Ustadh Said Salih Al-Arif, ambaye kwamba yeye safari hii na mahali kama hapa ni mwenyeji, si mgeni. Mtume sallallahu alayhi wa alihi anatuambia katika hadithi ambayo kwamba ameipokea fima yarwihi an rabbihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia Mwenyezi Mungu anasema katika hadith, ana inda dhanni abdi bi falyadhunna bi ma shaa, mimi nitakuwa vile mja wangu anavyonidhania, basi falyadhunna bi ma shaa, anidhanie mimi mja wangu vile anavotaka. Wa ana ma'ahu idha da'ani, na mimi niko pamoja na yeye wakati ule anaponilingania, anaponiita. Fa idha dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, lau wewe utamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nafsi yako ukiwa peke yako ukamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi dhakartuhu fi nafsi, na mimi nitamkumbuka yule mja wangu kimimi. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atakukumbuka katika dhati yake. Wa idha dhakarani fi khala'in fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhum, na lau atanikumbuka mimi mja wangu, atanitaja mimi mja wangu akiwa na watu pamoja, basi na mimi nitawakumbuka ama nitamkumbuka yeye katika kikao ama sehemu ama gathering ambayo kwamba ni mzuri zaidi, bora zaidi kuliko ile yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi hii al-Qudsi anatufundisha kuwa vile tutakavyomdhania Vile tutakavyomchukulia ndivyo vile tutakavyompata. Ukimdhania Mwenyezi Mungu kuwa ni Rahim, basi utampata Mwenyezi Mungu kuwa ni Rahim. Ukimdhania Mwenyezi Mungu kuwa ni Karim, utampata Mwenyezi Mungu kuwa ni Karim. Ukimdhania Mwenyezi Mungu kuwa ni Ghafur, ni mwenye kusamehe, utampata Mwenyezi Mungu kuwa ni mwenye kusamehe. Lakini lau ukawa na fikra nyingine ya kuwa Mwenyezi Mungu ataninyima jambo ninalolitaka hatonipatia, basi lile jambo pia Mwenyezi Mungu hatokupatia vile unavyomdhania. Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia vile tunavyo perceive na tunavyo the way we are thinking kumhusu, ndivyo vile ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa kwetu sisi. Ndio Al-Imamu Nawawi katika kusherehesha hadithi hii akasema kuwa mja ana vile anavyomdhania Mwenyezi Mungu, fa in dhanna khairan falahu, ikiwa utadhania khairi basi utakuwa umepata khairi. Vile utakavyomdhania kuwa Mwenyezi Mungu atakupatia khairi utapata khairi, na ikiwa utadhania kuwa Mwenyezi Mungu atakupatia shari basi utapata shari. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ukimdhania Mwenyezi Mungu atakufungulia milango ya riziki, ukamdhania Mwenyezi Mungu kuwa atakufungulia milango ya baraka, biashara zako Mwenyezi Mungu atazifungulia, atazitilia baraka, basi Mwenyezi Mungu atakutilia baraka katika kazi zako na biashara zako. Na ukimdhania Mwenyezi Mungu kuwa atakunyima, atakufungia, atakukazia hapa na pale, basi itakuwa ndio hivyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea mbele katika hadithi akatuambia kuwa ukimwendea Mwenyezi Mungu shibran, shibri moja, shibri ni distance tunaweza kusema pengine 15 centimeters kutoka hapa mpaka hapa. Ukimwendea Mwenyezi Mungu with this much step, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kwako na dhiraa. Dhiraa ni kutoka hapa kwa fingertip mpaka hapa kwa elbow. Manake wewe umechukua kidogo, lakini amechukua double. Ukimwendea Mwenyezi Mungu, ukamkimbilia Mwenyezi Mungu dhiraan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kwako ba'an. Ba'an ni kutoka yani takriban 1 meter na zaidi. Manake wewe umechukua very small step, lakini Mwenyezi Mungu amechukua a big step kuja kwako. Umemlilia Mwenyezi Mungu, umerudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa a very, umefanya kitu kidogo, lakini Mwenyezi Mungu atakuja kwako kwa hatua kubwa. Basi na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kutuambia, Mwenyezi Mungu anasema, na ukimwendea Mwenyezi Mungu ilhali ya kutembea, basi Mwenyezi Mungu atakuja kwako walking, lakini haraka haraka. Yaani Mwenyezi Mungu atakuja kwako haraka. Wewe ukiwa unaenda kwake polepole, yeye atakuja kwako haraka. Ndio mmoja alimuuliza al-Imam al-Haddad akamwambia kuwa mimi nataka nifanye kitu gani niweze kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile distance yangu na Mwenyezi Mungu ni distance gani? Ni masafa kiasi gani mimi kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Al-Imam al-Haddad, kama sijakosea, Said Abdul Qadir Jilani akamwambia kuwa ni wewe uichukue nafsi yako uiweke chini uikanyage, utafika kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake distance ya kufika kwa Mwenyezi Mungu ni nafsi yako inakuzuia. Ukiweka nafsi yako nyuma ukawafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kufika kwa Mwenyezi Mungu itakuwa ni sahali. Nikimalizia, al-Imam al-Haddad anatuambia Maulaka al-Muhaimin innahu yarak fawidh lahu umurak wahsin fi dhunun. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wako al-Muhaimin yakuona, fawidh lahu umurak, mambo yako yote wewe mtegemezee nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manake yeye yakuona. Wahsin fi dhunun, kisha uwe na husnu dhann, uwe na dhana njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manake yakuona. La yakthuru hammak ma qaddara yakun, usiwe na hamu nyingi, usiwe na mawazo mingi, usiwe pate tashwish, manake ujue tu Mwenyezi Mungu ashapanga na lile ambalo kwamba limeshapangwa ndilo litakuwa. Inshallah, kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumefika tena katika sehemu yetu hii na msikiti kama huu Masjidul Kheir. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika ahlul khair insha Allahu Taala. Na kama tulivyosikia ni msafara wa kila mwaka, na bila shaka wale ambao kwamba twahudhuria sehemu kama hii huwa tulikuwa na wazee wetu tukishirikiana na wao, wao ndo wakituongoza, na hasa Al-Habib Muhsin bin Ali Al-Aidarus Abu Alama, na kabla yake Sayyid Al-Walid. Sayyid Muhsin amefariki karibuni, yeye ndio alikuwa ndo mwongozi wetu. Sasa akitokuwa yoyote mwingine naye yuwashika tu wenyewe kwambia, paka kitoweko nyumbani, panya ndo anafanya nini? Anatawala, sio? Lakini lazima ipatikane, utawali upatikane. Sasa wao ndio walikuwa wakituongoza, na mudiri wetu Said Ishaq Al-Mu'taman na yeye pia ni mgonjwa, hakuweza kuja. Sasa sisi twashikilia kama kutayammam ili lile jambo lisikosekane. Mwenyezi Mungu atubarikie katika rihla kama yetu. Mwenyezi Mungu awabarikie muuminina waliohudhuria msikiti kama huu na wakati kama huu wamekaa wasubiri sala ya jamaa. Mwenyezi Mungu atuandikie thawabu zilizokuwa nyingi, thawabu za kusubiri sala, thawabu ya kusikia kauli ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, thawabu ya kuwa sisi tumefunga, thawabu ya kuwa sisi kutiana hima, kuoneshana ni kitu kimoja, sote waumini. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Na tulioelezwa kwa ufupi ni kwa sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ametuumba sio kuwa eno haja na sisi. Mwenyezi Mungu hana haja na sisi. Mwenyezi Mungu ametuumba kwa namna mipangilio yake ilivyokuwa, na lau kama hatotuumba au hakutuumba haingalipungua katika ufalme wake kitu chochote, kwa sababu katika viumbe sisi ndio viumbe kidogo sana. Tumeumbwa kwa ajili ya maslahi yetu, si kwa maslahi ya Mwenyezi Mungu. Saa nyingine mtu hufanya kitu kwa ajili ya maslahi yake. Mimi nafanya kitu fulani ili mimi nipate maslahi, lakini sisi kuumbwa maslahi ni yetu, maslahi si ya nani? Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu katika ufalme wake eneo viumbe wingi, tosha malaika tu, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna mtu anaojua junud rabbik ila ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika hawana idadi, malaika hawana mkomo. Mwenyezi Mungu hakuna kitu chochote kilioko katika ulimwengu ila chamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chamtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa tashrifu na utukufu Mwenyezi Mungu akatuumba sisi binadamu. Na kabla ya kutuumba aliwapa habari malaika, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Alipotaka kutuumba Mwenyezi Mungu alizungumza na malaika, akawaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, Mimi nataka kumweka mtu khalifa katika ardhi. Mbinguni wako, sehemu nyingine wako, lakini katika ardhi nataka kumweka khalifa. Na ulama kwambia katika ardhi kulikuwa na viumbe wengine wakiishi, Mwenyezi Mungu akawaondosha, tukataka kuwekwa sisi binadamu. Malaika wakamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, je, wewe wajaalia Mwenyezi Mungu katika ardhi watu waharibifu, watu ambao kwamba watamwaga damu? Washatujua malaika kabla hatujaumbwa kuwa hakuna wafisadi wabaya kama sisi binadamu. Leo hakuna adui ya binadamu kuliko nani? Binadamu. Adui mkubwa wa binadamu ni nani? Kinyume na hayawani. Sote ni hayawani, binadamu pia ni hayawani, lakini wewe waitwa binadamu tu. Ukimwona ng'ombe usema wewe hayawani, ujue na wewe pia ni hayawani. Sote mahayawani, lakini sasa twatofautiana. Lakini hakuna hayawani ambayo kwamba ni mbaya kama binadamu, kwa ajili hakuna adui ya binadamu ila binadamu. Leo ng'ombe hawahusudiani bali wasaidiana, lakini binadamu wahusudiana. Leo mbuzi hawatukanani, lakini binadamu watukanana. Leo uharibifu wote uliokuweko katika ulimwengu unaletwa na nani? Binadamu. Leo matatizo ambayo kwamba twayaishi nao ulimwenguni, anaomuua binadamu nani? Binadamu. Anaotengeza vifaa vya kumaliza binadamu ni nani? Binadamu. Sasa huyu binadamu, malaika tangu wakati ule ashatoa bishara, atajalu fiha man yufsidu fiha wayasfiku adima, muharibifu. Leo sisi duniani hatusikizani, matatizo ni ilikuwa ni binadamu. Leo tumewekewa mipaka, tumewekewa pasipoti, tumewekewa nini, yote binadamu. Ndio Sayyidil Walid alikuwa akisema, ukiona nyumba eneo majibwa na geti za chuma na walinzi, imewekewa ng'ombe, ha? Amewekewa ngamia, amewekewa punda, amewekewa nani? Binadamu. Sasa kwa nini binadamu ameogopa binadamu? Akwataka binadamu kwa binadamu, kwa vile ni jinsia moja, tufanye nini? Tusaidiane. Binadamu asimdhuru binadamu, binadamu amsaidie binadamu, binadamu ampende binadamu. Lakini Mwenyezi Mungu alivyotuumba, malaika washatoa bishara, qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku. Leo twaona katika nchi zetu hizi masala ya ufisadi, usiulize. Ha? Yule anaodhulumiwa katika ufisadi nani? Mimi na wewe ndo twadhulumiwa. Kisikia mtu amepiga mabilioni ya pesa, hakumdhulumu ng'ombe na punda bwana, amekudhulumu wewe binadamu, ambao kwamba alikuwa atakikana yeye akusikitikie wewe binadamu. Lakini sasa ndio Mwenyezi Mungu ametuumba namna hii, tuwe binadamu tupigane, tuwe binadamu tutukanane, tuwe binadamu tudhulumiane, lakini ni wote la. Kuna watu katika binadamu Mwenyezi Mungu aliwachagua, ndio malaika walipomwomba Mwenyezi Mungu, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, Mwenyezi Mungu aliambia nini? Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Sawa, hakupinga Mwenyezi Mungu, akawaambia hawatofanya hayo. Lakini Mwenyezi Mungu alisema nini? Inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi nawaumba binadamu, lakini najua mimi nafanya nini nalolifanya, lile nalolijua nyinyi hamulijui. Na hiki kisa ni kirefu. Sasa huyu binadamu ambayo kwamba malaika walikataa aletwe duniani, wakatoa sababu kama gizi, Mwenyezi Mungu akamleta binadamu. Na baada ya kumleta binadamu kama huyu, zile sifa ambazo kwamba Zilitajwa nyuma na nyingine zote binadamu akawa nazo, zote binadamu akawa nazo. Wewe uloumbwa na Mwenyezi Mungu, wewe ndo wa kwanza kumpinga Mungu. Hawa wanaompinga Mwenyezi Mungu wameumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakakuumba akakusharifisha, walakad karramna bani adama, akakutukuza. Kisha wewe binadamu ndo wa kwanza wenye kumuasi Mwenyezi Mungu. Leo huoni ng'ombe amemwabudu mwingine, bali ng'ombe ampata bahati uabudiwa yeye. Wewe binadamu uliopewa akili, wewe ndio muabudu ng'ombe. Leo hupati miti ufanya ibada kumwabudu mwingine, lakini utamuona binadamu yeye amechukua mti amechonga, kisha akamwambia ule mti, wewe ndio nani? Wewe ndio Mungu wangu. Sasa muangalie huu binadamu na ujauri alokuwa nao na ufidhuli alokuwa nayo, hataki kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye mambo yote yuaenda kwa mukhalafa tu, yuwakhalifu, hataki kumjua Mungu, ndio anamuasi Mwenyezi Mungu, ndio anaimpinga Mwenyezi Mungu, yeye ndio kila matatizo. Wale wengine ambao kwamba twasema hawana akili, hawana nini, hawayafanyi yale ambayo kwamba sisi binadamu twayafanya. Sisi tunaoyafanya kumkhalifu Mwenyezi Mungu, wao wale wanyama hawayafanyi, japokuwa sisi twawadharau, lakini tunaoyafanya sisi ni makubwa. Sasa huu binadamu alivyokuwa hasikii, alivyokuwa ni mjauri kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amemchukulia hatua gani? Ndio hii hadithi sasa. Mwenyezi Mungu pamoja na ujauri wako uliokuwa nao na kumkhalifu kwako unaomkhalifu, lakini Mwenyezi Mungu bado akupenda. Hakuna mtu rahim, yani hakuna rahim kama Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu mpole kama Mwenyezi Mungu. Leo baba mathalan, wewe mtoto wako au mama mtoto wako akikuudhi, humuiti mtoto wangu. Akikuudhi mathalan, mtoto wako, kijana wako amekuudhi, utamuita mtoto wako we Muhammad au we mkorofi wewe, utamuita majina hata sakina kwa wewe si mtoto wangu kamwe, akikuudhi. Lakini angalia Mwenyezi Mungu anavyotupenda. Wakati sisi twamkhalifu Mwenyezi Mungu, twamuasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ametuita nini? Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Angalia Mwenyezi Mungu huyo. Wewe unamuasi, wewe unauzini, wewe unaudhulumu, Mwenyezi Mungu akwambia nini? La taqnatu min rahmatillah. Umedhulumu ambao kwamba alikuwa wakati huu Mwenyezi Mungu akwambia wewe si wangu, lakini kwanza na kul liibadi alladhina, kwanza amekuita abdi, wewe ni wangu, hata kama umeniasi, lakini ni wangu wewe. Na hii ndio alama ya kupendwa na Mwenyezi Mungu, ya kuwa sisi Mwenyezi Mungu atupenda ndani ya maasia tunayoyafanya, lakini Mwenyezi Mungu bado akukubali kuwa ni wako. Useme huyu aloniasi si wangu. Huyu ni wangu. Kisha kwambia la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu, hata kama waniasi, lakini mimi ni Mungu wako, mimi ni Ghafurun Rahim, mimi ni Arrahman Arrahim, mimi ni Mola wako ndo lokuumba. Kisha akasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu yuwasamehe madhambi yote. Ukisoma aya hii na haya tuliyoyaeleza ukayafikiria, wallahi huwezi kumaasi Mwenyezi Mungu. Mungu anavyokupenda. Leo kama Mwenyezi Mungu hivi sasa ataamua atumalize, ni lipi lenye kumpinga? Kuna kitu cha kumpinga? Hakuna. Hapa tu ikaja jambo, Mwenyezi Mungu asijalie, lakini inaweza kaja jambo moja pup, sote tukawa ni amwat, tumekufa. Lakini Mwenyezi Mungu atupenda, twamuasi na atusitiri. Na katika bahati mbaya utamuona mtu yuamuasi Mwenyezi Mungu kisha amuomba Mwenyezi Mungu katika maasia, Mwenyezi Mungu amsitiri. Ya Rabbi, nsionekane, Wewe muasi yeye, kisha mwambie ya Rabbi, ya Rabbi nisishikwe, ya Rabbi nisijulikane. Wewe muasi. Leo kama ni mtu wa kawaida angalikufanya nini? Angalikumaliza. Sasa sisi lazima tuwe na husni dhanni na Mwenyezi Mungu, tuwe na dhana mzuri na Mwenyezi Mungu. Na katika dhana mzuri ni kujua kwa we Mwenyezi Mungu akupenda, amekuleta duniani, hakukuleta kwa bahati mbaya. Wengine kwambia mimi nimekuja bahati mbaya tu duniani bwana, mimi hata alikuwa si wa duniani, Mungu hata heri kama hukunileta. La, amekuleta na akupenda, na katika jumla anavyokupenda ni kwa amekupatia neema ambazo kwamba hazina thamani, hazina thamani. Neema ulonazo ulopewa na Mwenyezi Mungu, kila neema moja waweza ukaitoa dunia mzima uipate ile neema moja. Ndio kuna kisa kimoja chatolewa na tumekitoa sana. Mmoja alikwenda kwa shekhe akamshtakia, akamwambia, mimi shekhe bwana, mimi Mungu amenisahau. Mimi Mungu amekusahau vipi wewe? Asema yule mwenzangu tuliosoma na yeye sasa ni tajiri, eno nyumba kubwa, eno gari, enofanya hili, yule eneo hivi, yule eneo hivi, mimi sina chochote. Mwenyezi Mungu amekusamehe, amenisahau. Mwenyezi Mungu akusahau? Amesahau. Akamwambia Mwenyezi Mungu hawezi kukusahau, hajanipa chochote, amenipatia nini? Akaambia Mwenyezi Mungu tujalie, amekupa mabilioni ya pesa, sawa, akupe mathalan milioni 100 akupe za Kenya za pesa, kisha akupokonye jicho uwe huoni, umelala ukiinuka asubuhi huoni. Na lawezekana Mwenyezi Mungu mwenyewe na mipango yake. Ulipoinuka huoni, ukiangalia sitajua raha ya kuona Huwezi kujua raha ya kuona mpaka ukose kuona. Mwenyezi Mungu asitujalie tuone hivyo hivyo. Huwezi kuona neema ya kitu mpaka ukikose. Sasa ule alim akamwambia ule mtu, umeinuka asubuhi huoni, wenao milioni 100 kwenye benki, ukenda kwa dokta, madokta tunao wengi hapa. Ulipofika kwa dokta akamwambia, sawa, wewe huoni, lakini ninao dawa nitakufanyia uone, lakini ni gharama. Shilingi ngapi? Nitaka unipe milioni 100 zile zilizokuwekwa wapi? Benki. Utampatia humpati? Au utampatia? Utaziacha benki? Tutampatia hatumpati? Kwa hivyo we hapo una milioni ngapi? Wewe hivi sasa una milioni ngapi hapa? Wewe unaona una milioni ngapi? Hiyo ni kuona tu, hatujaenda katika kusikia, hatujaenda katika kuzungumza, hatujaenda katika afya za mwili ambao kwamba kila maradhi yako. Wallahi leo kama una mabilioni kisha ukapatikana na maradhi mamoja ukaambiwa uyatoe, utazitoa zote kwa ajili ya maradhi mamoja. Je, kuna tajiri kama wewe? Lakini hatufahamu sisi, twajiona maskini. Waulize wagonjwa. Leo watu wanaenda India, sijui wanaenda London, wanaenda Amerika, mabilioni ya pesa wanatafuta kwa ajili ya kutafuta nini? Afia, siha. Sisi siha tunayo. Sasa je, kuna matajiri kama sisi? Kisha wewe waweza ukasema kwa Mwenyezi Mungu amekusahau, waweza ukasema kwa Mwenyezi Mungu hakupendi, waweza kusema kwa kuwa mimi bwana kheri kama sikuja. Wewe wafikiri neema ni nini shekhe? Neema si pesa bwana, neema ni afia. Ndio Mtume akasema muombeni Mwenyezi Mungu afya, na huijui afya wewe mpaka upate maradhi. Na ukitaka kujua afya na umuhimu wake, hebu leo toka au kesho toka, enda hospitali ukatembee, ukamwangalie huyu haoni, huyu hana mguu, huyu amevunjika mkono, huyu hawezi kukojoa. Wewe waenda choni, hata kuingia choni husemi bismillah. Wewe waenda kwenye kufanya haja yako, ukimaliza haja hata husemi alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani.
Ni ukitoka choni, ukitukingia haja ukapata haja mzuri, wataka umshukuru Mwenyezi Mungu amekuondoshea nini? Uchafu, udhia. Leo kuna watu mpaka watoe 100,000 ndio waondoshe ule udhia ulioko kwenye tumbo. Wewe watoa kwa raha yako, na sangine hata habari. Na kule choni wewe ufikiria kudhulumu tu. Mwenyezi Mungu akupa haja mzuri ya raha, lakini humfikirii. Waona ni jambo la kawaida, nimekojoa ni kawaida, nimekwenda haja kubwa kawaida. Sangine uko choni na sigara yako tu, wengine sigara mpaka waipige choni. Uko hata habari, waingia humtaji Mwenyezi Mungu, watoka. Neema tulionazo, lakini binadamu kawaida akiwa na neema haikumbuki. Namalizia, afa naona wakati umeenda. Namalizia. Leo sisi sote twala, au sio? Jana tulikula, tumekula futari, tumekula bembe, tumekula suhuri, na kila mmoja aweza kula kwa raha yake. Yani unachukua chakula unakitia mdomoni unakula. Wajua kuna watu hawawezi kula mpaka watoe pipe. Sawa? Hawawezi, si wako wingi hao. Wako lazima watoe pipe ya pua au sijui ya midomo au ya sehemu nyingine, hawezi kula. Leo wewe umechukua chakula kwa mkono wako ukakitia kwenye mdomo wako ukatafuna, ikikaingia ndani ya tumbo bila ya matatizo yoyote. Hiyo ni neema, si neema? Neema kubwa sana. Sasa tujiulize, katika mimi na wewe, nani jana kabla ya kula alipiga bismillah? Kila mmoja ajiulize peke yake. Je, wakati ule wala wakumbuka kusema bismillahir rahmanir rahim? Tushajiuliza? Jana wakati wa kufungua mwadhini ulipiga bismillah? Jana wakati wa daku ulipiga bismillah? Kama umepiga alhamdulillah. Lakini sisi bismillah tumewaachia watoto wadogo wa madarasa kwa ajili kule ufundishwa duaul akli bismillah, yeye ndo atapiga bismillah. Wewe baba huna bismillah. Wewe umekula umeshiba, nani baada ya kushiba akasema alhamdulillah alladhi at'amani hadha at'ama wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwa? Nani mwisho? Jana tumekula daku, nani alosoma dua hiyo? Hatuna habari. Twaona haya mambo ni kawaida, lakini sasa pale mtu akipatikana ndio pale bismillah zitapigwa 100. Hawezi sasa kula. Sasa ameshika chakula, bismillahir rahmanir rahim, bismillah. Sio kwa bismillah apenda, hakendi mdomoni. Sasa yaenda wenyewe. Ndio taona katika chakula chetu hakina baraka. Kwa ajili Mtume asema mtu asopiga bismillah katika kula yuwala na sheitani. Ule sheitani yuwala na yeye, wewe wala na sheitani. Ndio utaona chakula kingi, wenye kula ni kidogo na wote hawashibi. Kwa ajili kuna mtu anawasaidia, nao ni ule ambao kwamba hukutaka kumuondosha, ukasema bismillah. Mmoja alihudhuria darasa akasikia kuwa ukipiga bismillah sheitani akaribii. Basi siku hiyo akaenda nyumbani akaambia mke wake, ukipika chakula bwana tia pilipili nyingi sana, tia pilipili nyingi. Kwa nini? Ambaye wewe tia tu, tia pilipili, tena zile pilipili bomu zile za kisasa. Wakati wa kukaa kula akaambia watoto wake na mke wake, leo tusipige bismillah leo. Kwa nini? Nasema nimekuwa na darasani nimeambiwa kuwa ukipiga bismillah sheitani atakula, ukitopiga bismillah. Kwa hivyo leo tusipige bismillah, tumuone sheitani apate habari yake leo, ale pilipili mpaka aseme basi. Si hivyo, Mwenyezi Mungu hukundoshea baraka. Ikhwatal iman, Mwenyezi Mungu ametuneemesha kwa neema mbalimbali, na Mwenyezi Mungu atupenda sisi. Turegeeni kwa Mwenyezi Mungu. Hizi neema tulizonazo, ukikosa neema huwa pangine umeikufuru ile neema, na ukitaka neema ibakie ni kuishukuru ile neema. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kushukuru neema. Mwenyezi Mungu atukubalie somo zetu. Mwenyezi Mungu atukubalie amali zetu. Mwenyezi Mungu atuangalie na mapungufu yetu. Kila mmoja ina mapungufu yake hapa.
Kila mmoja ina madhambi yake, kila mmoja ina makosa yake, hakuna alokamilika. Lakini uzuri tunao Mola ambayo kwamba atupenda. Mwenyezi Mungu tukwambia innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Mwenyezi Mungu wewe ni mwenye kustiri, twaomba utusitiri. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani ilikuwa tuna hamu. Mmesikia Ustadhi Said Saleh Al-Arif hapa nkwake, si mgeni. Mtu anayesema mgeni atakuwa hajui. Katika asli ya tariqa na asli ya darasa Ramadhani aloasisi ni babake. Hatukufanya hapa, msikiti ulikuwa mdogo, mabati hapa 2000 tulifanya ndani ya hoteli asri, toa viti vote, osha, tandika. Kwa hivyo wale waliopata tariqa mpata misikiti ni hii hapa, msikiti wa mabati, muona tena afadhali saizi. Wakati huo ulikuwa kukinyesha mvua hapo utafikiria we, kukiwa na jua utafikiria we, lakini alhamdulillah. Kwa hivyo hapa yuko nyumbani, na yule alokaa kule pia hapa nkwao. Babake ndo alikuwa amiri safar, na Ustadh Ahmad pia sasa ashakuwa kwetu, hawi tena Ahmad al-Muhajir, nkwao hapa. Kwa hivyo mnaona ile kazi wanaifanya. Ile jana nikiwaambia ndo ni darasa, msikize maneno ya faida. Unajua mshatuzoea sisi, lakini leo angalieni mabahari yamesoma na mwalimu wangu. Msitishike mimili mara nyingine labda tungula Cerelac, lakini angalia ustadhi ansoma na mwalimu wangu, msikie ile faida. Faida ni hivyo. Alafu rihla yenyewe ni ya ikhlas. Kwa hivyo ikiwa ustadhi aliiregesha rihla 2000, leo ni miaka mingapi? Na tangu afe yeye watoto hawajaachilia. Sawa? Na alikuwa akiitoa akafanyiwa kigaro. Unajua kigaro? Akafanyiwa vishindo, vitimbi jamia. Kwa kitwa jamia mzee. Mzee alikuwa ni moving library. Unamsikia ustadhi unazungumza, si ustadhi peke yake na ni doctor. Anazungumza English aoneshe nyinyi. Unajua nyinyi mkiona mtu amvaa kanzu, hawa wale wanafunzi waliowatoa tuweza jaza mabasi hapa. Simba kochi iko hapa, ofisi zote tuweza zijaza. Wale wanafunzi waliotoka kupitia mikono yao tangu baba yao marehemu Alimamu Rahil mpaka wao kina Said Arif. Kwa hivyo na sisi pia tuna jukumu la kwenda kutembea Mambrui kila siku alia hawa. Kuna ziara, kuna maulid, kuna hafla ya madrasa. Kwa hivyo na sisi tuna deni. Nyinyi mnataka sisi tukae hapa na sisi tutoke, mimi nitawapeleka, dhima ni yangu. Wewe kata tikiti tu. Sema ustadhi ananiambia tutapeleka, lakini wewe ndio utakata tikiti. Aweka kata tikiti tu, mimi nitakupeleka. Kwa hivyo tuombe Mungu, hii kazi ni ngumu. Leo mashallah waliingia alfajiri, waliingia kutoka Thika usiku Nakuru. Wantoka Nakuru asubuhi, wamefanya misikiti mitatu mashallah. Jumaa Nur, Jumaa AP, Jumaa Langas na Ustadh Salim pale Jamal. Unajua nikianza kusema mtasema radhiallahu anhu. Kameraman wetu Bilal hapa, watu wamejitolea na bado wako. Tutakwenda kufuturu na bado utakuwa na Masjidi Nur, umesikia? Nasikia pia utakuwa na Muhibbil Kheir. Hizo zote ni kazi wanafanya. Hawa hawajakuja kutafuta pesa bana. Marehemu baba anasema bana, ukisikia mtu aniombea bana Ustadh Mudrik bana nilete kwa pesa zao, wantoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuombeeni Mungu, hatuna malipo ya kulipa. Man asda ilaykum ma'rufan fakafiu fa in lam tastati' fad'u lahu. Sisi hatuna cha kuwalipa. Kuwalipa ni kuombea dua wadumu, Mungu awahifadhi na midomo ya watu. Sisi mahasidi jamaa. Yule ustadhi anatoa vizuri leo, crowd nyingi, nimepata tu watano tu. Bahati yake. Hebu wewe jiangalie, labda una kasoro. Umeona? Angalieni faida. Watamani endelee mpaka saa ngapi? Wangapi watamani endelee mpaka saa 12? Onyeshe mkono lenguti. Atachoka. Kwa hivyo tuombeeni Mungu. Nadhani kina ustadhi mshaswali nyinyi. Bado inshallah taala. Naona kama tutakuwa wengi, tuweza kufanya jamaa mbili. Jamaa ya kwanza na jamaa ya pili. Kwa hivyo kama hukubatika usifinyike, lakini kuna imamu mpya hapa. Sisi tunajua kawaida kumkaribisha watu. Baba yao marhum, kitafuta klipu yake, alisema alifukuzwa jamia, akaja kwenye mabati, kwenye chapati na maandazi. Leo Mwenyezi Mungu amemlipia na misikiti 6. Misikiti mingapi? Nitawatajia yote nyinyi. Na mimi ndo nilikuwa ninakuja kijana kijana, sasa ninafanya tumbo. Jua Kali, Langas. Wangapi huo? AP, Nuru, Prison, Kipsombe. Tuendelea Koinet. Twendeni Tarbo. Hao jamaa waliomfukuza na minga. Alisema Mungu atanilipia sasa. Naangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bado twasonga. Na hata AP police line pia kuna na wetu. Leo wetu hatupigi ngoma jamaa, twafanya kazi. Kazi ni hii.
Na Mwenyezi Mungu awaongezee inshallah taala, tusiongeze mingi kukimiwe swala, tutafanya jamaa mbili inshallah. Kwa hivyo Ustadh Abdisalam, imamu wa Masjidi Nur hajaswalisha hapa, hajawahi kuja. Mabati ya chapati yana kheri bwana, tutapata baraka inshallah taala. Huyu ni imamu wa Masjidi Nur kwa wale wasiomjua. Taswali jamaa kwanza alafu ya pili, haina neno inshallah. Ama mutandike mikeka huko nje.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ورضي الله تعالى.